Hello, Mroni Twins family. Ni wakati mwingine tena uko nami Regina Joseph Mroni
na Christina Joseph Mroni, Mroni Twins.
ama tuite Inapendeza.
Inanoga.
Okay. Karibuni kwenye kipindi chetu hichi ambacho ni Ongea na Mroni Twins. Kama tunavyojua, lengo letu ni kuangalia changamoto ambazo zinatufikia kwenye jamii yetu,
kuelimishana,
kuzitatua, namna ya kutatua maybe, na kupeana ushauri, lakini mwisho wa siku maisha yaweze kusonga mbele. Na leo tunaangalia suala la upimaji wa afya. Je, unapima afya mara ngapi? Au toka umezaliwa umeshafanya check up ya full body check up mara ngapi? Labda nianze na wewe.
Unaamua kunisnitch hapa hapa?
No. Nauliza.
Ah, mimi nafanya.
Unafanya? Okay.
Lakini kwa watu wengi nafikiri hii ni changamoto kidogo kwamba hatuende hospitalini. Yaani mtu anapelekwa hospitalini akiwa hoi.
Nafikiri hatuna utamaduni wa kufanya check up.
Mimi nafikiri pesa. Ndio changamoto.
Pesa? No, mimi naamini kuna watu ambao wana pesa na hawana utaratibu wa kufanya check up.
Okay.
Yeah.
Wapenzi, tunaelewa.
Na hii kupima ina maana sio lazima uumwe. Ina maana unaamua tu, unaenda unamwambia daktari kwamba mimi nataka kufanya, nataka kupima mwili wangu, niangalie kama kila kitu kiko sawa.
Kiko sawa.
Kwa sababu tumeona changamoto ambazo zinatokea kwa watu walio wengi.
Ni ile kwamba unafika hospitalini unaambiwa it's too late.
Unaambiwa it's too late.
Muda umeisha.
Kitu ambacho ungeweza kukizuia kama ungeweza kufanya check up mapema. Tunaishi kila siku jinsi tulivyo, tunatafuta kwa sababu tuko na afya, si ndio?
Yeah.
Lakini kama tusipoweza kuiangalia hiyo afya and then kesho ukajikuta uko kitandani, utatafutaje?
Yaani badala yake ni kwamba yani tunafanya vice versa. Sasa hivi unatafuta pesa. Ukiipata pesa then unatafuta afya. Ndio maisha yetu yamekuwa siku hizi, ambayo ni kitu kibaya sana.
Kwa hiyo tumeona kwamba watu walio wengi wanaenda hospitalini ikiwa ni too late, especially kwa magonjwa ambayo hayawezi kutibika ukishafika stage fulani. Kuna magonjwa mengi sana ambayo yanaweza kumpata mtu.
Tuzungumzie hata mfano tu UTI. UTI ni ugonjwa ambao tunaona kwamba ni wa kawaida sana, lakini ikisha komaa ni changamoto sana
Wa kawaida, ikawa chronic, ina madhara sana. Kuna ugonjwa kama homa ya ini ambao watu walio wengi nafikiri hawana uelewa wa homa ya ini, na tatizo au shida ya homa ya ini, by the time unaambiwa una homa ya ini, yani umeenda hospitalini una homa ya ini kwa ajili unaumwa, tayari it's too late.
Kwanza pia haiponi, si ndio?
Yeah, haiponi.
Ndio maana watu wanashauriwa
kufanya chanjo, kuchoma chanjo,
kufanya chanjo ili hata kama ukikutana na mtu ambaye ana
ya homa ya ini,
inakuwa ni ngumu wewe kuweza kuambukizwa,
kwa sababu pia inaambukizwa kwa ajili ya kukutana mwanamke na mwanaume.
Ndio.
Ndio. Na hiyo na kwenye damu pia kuongezewa damu, ambayo sio sana kwa cases
ya watu walio wengi. Unajua, I think tumejaliwa, hatuna cases nyingi za kuumwa ukaenda kuongezwa damu. Kikubwa ni kwamba ndugu zangu, tupende kwenda hospitalini kuangalia afya zetu, kwa sababu afya ndio kila kitu.
Afya ndio kila kitu. Ukifanya check up mapema, utajua ni jambo gani ambalo utajua kama kuna ugonjwa ulikuwa unajitokeza, utaweza watautibu na utapona mapema na utarudi katika maisha yako ya kawaida. Tofauti na kukaa bila kufanya hivyo, madhara yake yanakuwa ni mabaya. Watu walio wengi tumefika cases nyingi sana, unafika anaambiwa tayari kwamba
hawezi kutibiwa tena.
hawezi kutibiwa tena, ambao wengi tunao na hata sisi kwenye familia yetu.
Yes, kingine ni kwamba unajua tumezoea kwamba tunasema ama wataalamu wanasema, kwa sababu tunaenda hospitalini wanatuambia kwamba ukisikia dalili ya kuumwa kichwa kuna
Something wrong.
Kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye mwili. Chochote kile ambacho kinatokea kidogo kidogo. Lakini sasa sisi tumezoea kwamba ukisikia hali ya hivyo unachukua tu dawa. Panadol iko wapi?
Panadol iko wapi?
Unameza.
Unameza. Yes.
Maisha yanaendelea.
Ukisikia mguu unauma, unachukua dawa ya maumivu, unakunywa, na bila kujua kwamba hata hizo dawa zenyewe zina madhara yake.
Unakunywa. Nazo ukizimeza zikawa nyingi mwilini sio nzuri, hata hii Panadol tu ambayo unaiona. Ukinywa sana, mimi mama aliwahi kuambiwa amepata shida kwenye kongosho, ilikuwa ni kwa sababu amekunywa Panadol nyingi sana yani.
Yeah, kwa sababu ya Panadol. Mpaka zimeenda zimemletea tatizo.
Mpaka zimeenda zimeleta tatizo.
Yes. Kwa hiyo tuseme kwamba tuambizane, tushauriane, tuhimizane kwenda kufanya check up. Na siku hizi mambo yamekuwa rahisi, sio kama zamani. Siku hizi NHIF, right? Bima ya watoto ni 50,000 tu, si ndio?
Bima ya watoto shilingi 50,000.
50,000 unajipatia bima yako, baada ya muda unaweza kumpeleka mtoto wako akafanya check up.
Tena afadhali umezungumzia swala la check up, nimekumbuka kuna hii issue ya UTI. UTI mfano ndani ya familia, mke na mume, mmoja anaenda hospitalini anakutwa na
Okay, I'll come go.
Kwa mfano tu jambo dogo UTI. Kwa mfano tu UTI ndani ya familia ama wanandoa ama wapenzi, mtu anakutwa na UTI. Akienda hospitalini anapewa dawa, akirudi nyumbani akimwambia mpenzi wake ana UTI, kwani anaenda hospitalini kutibiwa? Sasa fikiria kwamba wote mnakutana, lakini wewe umekutwa na UTI. Unafika nyumbani mwenzio anakuambia kwamba ana UTI, wengine wewe meza wewe inatosha. Sasa wewe meza inatosha, ina maana kama ni wale wadudu
bado wanaendelea kuwa kwenye mzunguko wa mwenzio,
kwenye mzunguko, ina maana atameza, atamaliza, akimaliza anazichukua kwako tena anazirudisha. Kwa hiyo kazi inakuwa ni hiyo hiyo, ndio zile UTI haziishi.
kwenye familia haziishi.
Yaani kila ukienda hospitalini UTI, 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 UTI.
Kwa hiyo tushauriane na kuhimizana basi ili tuweze kufanya check up kwa muda ambao unastahili.
Kucheck afya.
Na ukiangalia sasa hivi magonjwa yamekuwa ni mengi sana.
Yaani sijui ndio ile Biblia inasema kwamba usiponitii nitakuadhibu. Mimi hata sielewi.
Mpenzi mtazamaji, wewe unafanya check up mara ngapi? Au toka umezaliwa umeshapima afya yako? Kwenda tu kupima, sio kwamba lazima unaumwa. Au ni jambo gani? Mbona unacheka? Hebu tudondoshee komenti yako hapo, hebu tuambie umeshafanya mara ngapi? Na wote tunajua madhara ya kutokufanya hivyo ni nini. Haya, ulikuwa nasi Mroni Twins au Regina Joseph Mroni.
Na usisahau
Mbona unanikatakata?
Oh, sorry. Anza. Ulikuwa nasi.
Haya, wapenzi watazamaji, kwa leo tunaishia hapo. Je, wewe mtazamaji unafanya check up mara ngapi? Na je, basi inawezekana kama wewe unafanya, je, umeshamwambia ndugu yako, unajua kama anafanya check up? Basi tuhimizane ili twende tukapime afya zetu, mwisho wa siku tujue matokeo ya majibu na tutibiwe kama tunatibika ili maisha yaweze kuendelea.
Na msisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo ni Mroni Twins,
Kucomment na kulike, na pia Instagram ni Mroni. Na vile vile tuna akaunti zetu binafsi Regina Joseph Mroni,
Christina_Mroni.
Mpaka wakati mwingine,
Kwaheri.